Ujambo, karibu katika mapitio ya magazeti. Mimi ni Sostenes Chuma na kuletea mapitio ya magazeti kutoka hapa ofisi za Tumaini Television. Leo katika gazeti la Tumaini Letu kunazo habari kedekede kabisa, lakini habari kubwa kabisa ambayo imetokea katika gazeti letu la Tumaini Letu, habari kubwa kabisa inasema kwamba Askofu Maluma aagwa Dar na azikwa Njombe. Huyo alikuwa ni mwashamu askofu wa jimbo Katoliki la Njombe, tayari amekwisha kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Tukiendelea kupitia gazeti la Tumaini Letu, kunazo habari nyingine leo. Habari nyingine ambayo pia inaonekana katika ukurasa wa mbele inasema kwamba serikali kutimiza maono ya hayati Rais Magufuli. Maneno ya waziri mkuu haya yanapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tumaini Letu. Lakini sambamba na hilo pia kunayo habari inayosema kwamba askofu aonya vijana kuacha kuingia uhalifu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5. Utamfahamu ni askofu gani ameongea maneno hayo, basi pata nakala yako ya gazeti la Tumaini Letu, utaweza kujua ni askofu amezungumza vipi na vijana. Lakini kuna katika ukurasa huo wa mbele kunayo habari inayosema kwamba parokia zatakiwa kutumia walezi wa watoto. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Ukisoma kwa undani kidogo hii habari kidogo ni ya kuvutia. Ni mlezi huyo wa mashirika ya kipapa ameweza kuwahimiza wale watoto ambao wanakuwa wamevuka lile rika kidogo la utoto mtakatifu, basi walau waweze kujiunga, wasitolewe kwenda kupelekwa kwenye lile kundi labda la vyuo, waendelee kubaki kuwa walimu wasaidizi. Mtaona kuna kitu cha kujifunza hapa. Mambo haya yanapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Tumaini Letu. Tungali tukiendelea kusalia katika gazeti hili la Tumaini Letu, tunaelekea kule kule moja kwa moja mkoani Shinyanga, ambapo kuna habari inayosema kwamba mauaji ya vikongwe Shinyanga yafutika. Utafahamu hapo nyuma Shinyanga ilikuwa watu wakionekana na macho mekundu namna gani, vipi hapa na pale, basi wamekuwa wakiuliwa wale wazee. Lakini sasa tunapata habari njema kwamba tunaambiwa mauaji ya vikongwe Shinyanga yafutika. Twende katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tumaini Letu. Kunayo habari inayosema kwamba ipo habari ile iliyotoka ukurasa wa kwanza ambapo tunamuona inasema ikiwa inaambatana na kichwa kikubwa kinasema kwamba Askofu Maluma azikwa, lakini tunamuona mwakilishi wa waziri mkuu ambaye alimwakilisha waziri mkuu, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi akitoa hotuba yake fupi katika ibada ya kumwaga aliyekuwa askofu wa jimbo Katoliki la Njombe. Tutoke hapo twende katika ukurasa huo huo wa 4, kunayo habari inayomwelezea waziri mkuu akiweza kuelezea mambo mbalimbali. Habari hii nimeshaisoma kule katika ukurasa wa kwanza, tuiache hiyo na twende katika habari nyingine ambapo tunaenda katika habari za kanisa za Mashariki na Kati. Tunaona kwamba Askofu Ssemogerere msimamizi wa kitume, ambapo Baba Mtakatifu amemteua askofu huyo kuwa msimamizi wa kitume katika jimbo la Kampala. Tukumbuke kwamba jimbo la Kampala lilipoteza askofu wake, basi Baba Mtakatifu tayari amekwisha mteua Askofu Ssemogerere kuwa msimamizi wa kitume katika jimbo hilo la Kampala. Lakini pia kunayo maoni ya mhariri yanayosema kwamba tutumie taarifa za TMA kwa maendeleo. Aha, tunafahamu mvua sasa zimeanza kunyesha katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mhariri ameweza kutupa ushauri kwamba tuweze kututumia basi kipindi hichi vizuri kwa ajili kiweze kutupa mafanikio. Tungali tukisalia katika habari hizo hizo za kikanisa, katika ukurasa wa 8 kuna habari inayosema kwamba Papa araani mashambulizi ya Colombia. Katika picha hapa inaonekana polisi nchini Colombia wakipita katika maeneo yaliyokumbwa na mlipuko na kuangalia athari zilizotokea. Basi ukipata nakala ya gazeti lako ile utaweza kuona. Lakini pia katika ukurasa wa 10, Dominika tatu ya Pasaka mwaka B, utaweza kuona tafakari mbalimbali ya masomo imeweza kuwekwa hapo. Basi kuna mambo ya kujifunza hapa, kuna mambo mbalimbali yameweza kuandikwa. Lakini pia gazeti la Tumaini Letu huwa linakuletea maswala ya chemsha bongo, maswali mbalimbali ambayo wewe mtazamaji unaweza ukayasoma na ukayajibu na mwisho wa siku ukaweza kupata zawadi. Kwa hiyo mbali tu na kununua kopi yako ya gazeti la Tumaini Letu kwa shilingi 1000, lakini kuna faida pia unaweza ukaipata kwa kuweza kujibu maswali mbalimbali. Tutoke hapo twende katika matukio. Katika picha tunayo matukio, picha tukimuonesha Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi Akitokea katika viwanja vya parokia ya Roho Mtakatifu Kitunda jimboni humo baada ya adhimisho la misa takatifu ya utume wa kwaya Katoliki Tanzania UKWAKWATA. Lakini pia kuna picha ikionyesha mapadi wakiweka mapadi wakishusha jeneza la Askofu Maluma. Utaona hapo ukichukua gazeti lako la Tumaini Letu utaweza kuona matukio katika picha hayo. Yapo matukio katika mengi, lakini hayo ni baadhi tu ambayo yanapatikana katika gazeti la Tumaini Letu. Katika ukurasa ule unaogusa maisha ya watakatifu, leo tunaye Mtakatifu Anselimo. Ehe, na utaweza kuona hapa siku ya Ijumaa kuna mtakatifu ameonyeshwa, ni leo ni siku ya Mtakatifu Benedikto Yosefu, lakini siku ya Jumamosi kuna mtakatifu tayari ameonyeshwa hapa. Siku ya Jumapili watakatifu wote wa juma zima wanapatikana hapa. Kwa hiyo huna haja ya kuhangaika, ni ukipata nakala yako tu ya gazeti la Tumaini Letu, basi unaweza ukawapitia watakatifu wote hao ukaona mambo gani ambao wamefanya na mambo gani ambayo wewe yanaweza kukugusa katika maisha yako. Tutoke hapo twende katika michezo na burudani, ambapo habari kubwa tunaiona ni kwamba Tarimba awageukia Yanga. Ni kwamba ameweza kuwahimiza kwamba Yanga waweze kuiga mfano kama wanaofanya wenzao wa Simba kwa kuweza kufanya maendeleo mazuri katika soka la Tanzania. Lakini kunayo habari nyingine pia inayosema Gomez aitamani Yanga VPL. Masuala ya dabi haya wameshaanza kutambiana mapema. Lakini kuna habari nyingine inayosema kwamba Twaha Kiduku na Dullah Mbabe kukutana June. Hawa ni Mzalamu pamoja na mtu kutoka Dar es Salaam na mmoja kutoka Morogoro. Wakikutana tukipata gazeti la Tumaini Letu basi utaweza kupata hiyo habari kwa undani zaidi ambayo inapatikana katika ukurasa wa 21. Basi hayo yalikuwa ni mapitio ya magazeti na leo tulipitia gazeti la Tumaini Letu. Mimi ni Sostenes Chuma. Usiache kupata nakala yako ya gazeti la Tumaini Letu kwa shilingi 1000. Linapatikana katika kila vizimba vya magazeti huko, lakini katika kila maparokia gazeti la Tumaini Letu limekuwa likikufikia. Asante na nakutakia siku njema.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.